Kama haujaangalia part 1 na part 2 ya filamu hii, tafadhali angalia kwanza hizo ndio uendelee kuangalia filamu hii. Usisahau kusubscribe. Tunaona Four Sisters wameshafika pale kwenye kile kisiwa na wanakutana na wenyeji, lakini wenyeji walikuwa wako busy kwenda kutafuta samaki bwana, na walikuwa hawana muda kabisa na hawa Four Sisters. Yang Suk akasema, jamani, namna pekee ya kwenda kule ya kuwapata hawa watu ni kwenda kuwasaidia. Basi mimi nitaenda kufanya nao kazi zao. Basi wale wote wanne wakasema tunaenda wote, wakaenda kuwa join bwana. Wakawa wamevaa kama wao na wanasaidia ili waanze kuwauzia biashara zao pale pale bwana. Lakini kabla hawajaanza kutangaza biashara zao bwana, wale wavuvi, wale wanawake wa kisiwani bwana, wakaanza kubishana mambo ya familia. Mabishano yakafikia mpaka kuanza kugombana. So wale Four Sisters wakaenda kuwasaidia bwana. Akati wanaendelea kuwasaidia, Yuni akasukumwa akaangukia kwenye ndoo na hakuweza kuamka kwa sababu tako lote lilikuwa limeingia ndani ya ndoo. Na wale wengine waliokuwa wamebaki kule na wenyewe wakawa wameingia kwenye balaa zito. Bidhaa zao zikawa zimeharibiwa vibaya mno. Wakasema hawa watu wa visiwani wana shida gani? Wakaamua kuchukua bidhaa zao na kwenda kuziosha, wakazianika na kusema kwamba Zanzibar haturudi tena. Wakati wanaosha nao wale wanawake wakawa wametoka kule baharini bwana, wanatembea. Moja ya chupa zao wale wanawake zikawa zimebulunguka mpaka kwa hawa wanawake wa huku kisiwani. Wanawake wawili wakaiokota ile chupa na walijua kwamba ni cream ya kupaka usoni, lakini Yuni akawafuata na kuambia kwamba jamani, hii sio cream. Hii ni dawa ya kutumia huko huko kwenu huko chini huko, na ili umfanye mumeo afurahie zaidi. Walijua kwamba wale wanawake wangekuwa na aibu na kusema kwamba mnatuaibisha, lakini wale wanawake wakawa very interested na ile product yao bwana. Yang Suk akaona ile ndio opportunity sasa, na hapo akaamua kuintroduce product zao zote mbele ya wale wanawake. Lakini bwana, mwanzo walijua hii ni disaster, lakini imebadilika na imekuwa bonge la opportunity kwao. Siku hiyo wakawa wameuza bidhaa zote bwana, wakawa wamefurahi sana, na jioni wakawa wamekaa, unajua washaanza kujipongeza. Lakini Juri akasema kwamba naomba tucheze truth or dare, ule mchezo ambao unauliza swali ukishindwa unakunywa. Na Juri alikuwa mjanja sana bwana, akaanzisha story pale kwamba okay, nataka tuzungumzie mambo yetu ya private, na sisi tunatamani nini kufanyiwa na waume zetu. Wanawake wakasema bwana, haya bwana, hapana bwana. Lakini Juri akaendelea na kuambia kwamba jamani, sikilizeni, sisi tunawauliza wateja wetu, lakini sisi hatujuani, sisi ni Four Sisters bwana, lazima tuulizane, tujuane. Young Buck akawa wa kwanza bwana, akasema mimi natamani bwana kufanyiwa kwenye gari bwana, kwa sababu gari kwanza ni alama ya utajiri, na familia yangu tungekuwa na gari. Unajua gari bwana ni alama ya utajiri mkubwa sana, na familia yangu haina gari. Na wakati anaendelea kuongea hayo, akawa na imagine kichwani kwake namna gani bwana wake angemfanyia hivyo mambo yake anayoyataka kwenye gari bwana. Wale Four Sisters sasa wakapiga kelele na kuanza kuona aibu pale, wakaanza kuangalia huku na kule, wakizani kama kutakuwa kuna mtu anawaangalia au yupo karibu anawasikia bwana. Na aliyefuata alikuwa ni Juri. Akasema kwamba mimi ujue sijapata elimu sana, lakini nikipata mwanaume ambaye yuko very smart, yani mwenye akili nzuri na anaweza kuongea Kiingereza vizuri muda wote. Akati Four Sisters wanamshangaa Juri, flashback ikamjia pale. Yeye yuko na mwanaume mmoja anaonekana msomi, amevaa miwani nini, unajua kwa Kiingereza wanawaita nerd. Na yeye amemkalia kwa juu hivi, alafu jamaa anataka kumkiss, akamziba mdomo bwana. Huku jamaa akimwangalia usoni na akiongea Kiingereza, unajua Kiingereza kinamvutia sasa yeye. Na akimhadisia stori za Shakespeare, hata kama Juri hakuelewa chochote, hilo tu lilimfanya awe na furaha. Oya, patamu hapa. Wakaona aibu sana pale wale wanawake. Ikafika wakati wa Yuni. Yuni akajiimagine yeye kama star wa movie, Na akiwa kwenye movie sini za mambo yetu yale. Na Yuni naye flashback ya sini yake ikamjia na yeye kwamba anatembea, na yeye alikuwa ni shemeji ya Kimsam, na akawa amepelekwa kituo cha polisi kwa ajili ya kuhojiwa, na mumewe alikuwa amevaa uniform kama polisi, na akamwambia hebu ongea ukweli bwana. Sasa Yuni alichokifanya akainua miguu juu hivi, Wa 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 wa. Unajua tena polisi wengine wote wakachanganyikiwa pale na wakashindwa cha kuongea. Oya, Four Sisters walivyosikia story yake wakapiga kelele, Yuni, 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 Yuni. Wakasema hatuamini kama Yuni uko hivyo, tulikuwa tunakuchukulia kama uko serious sana, kumbe na wewe ni mwenzetu tu. Wakacheka sana pale. Baada ya wote watatu kuongea, ikawa imefika muda wa Yang Suk. Akasema nimekuwa nikimfurahisha sana mume wangu, au nimwite ex-husband wangu, ingawa siwezi kuimagine scene yoyote, lakini Wale Three Sisters waliobaki wakasema a, unatuchezea wewe bwana, chagua sini yako tuambie bwana ambazo unazipenda. Young Saka katabasamu na kucheka pale akasema, lakini basi mimi na join style ya Uni ndo nimeipenda. Wakasema kwamba unajua Young Suk bwana, tumekuwa tukikuona wewe uko serious sana na tukutegemea kwamba ungeipenda hiyo style ya Uni ya kwenda kuwatanulia miguu mapolisi. Basi siku inayofuata akawa amerudi nyumbani bwana. Alipofika nyumbani alishangaa kumuona mwanae yupo na Duyun, yani yule polisi. Hakutegemea kwamba angemkuta pale, lakini ndo hivyo. Akamwomba msamaha na kusema asante sana kwa kunisaidia kukaa na mwanangu. Sasa mtoto wake bwana akamnongoneza mama yake kwamba mama, huyu jamaa hajui hata kupika rafiki yangu. Basi Young Suk akamwambia Duayun kwamba tafadhali naomba baki kwa ajili ya chakula. Wakapiga msosi pale nini, na ilipofika jioni sasa akawa anamsindikiza wakati anaondoka, akamuuliza hivi ni nani unayemtafuta huku? Akasema nimekuwa nikimtafuta mama yangu aliyenizaa. Mimi nilikuwa adopted huko Uingereza tangia nikiwa mdogo. Akasema kitu kimoja tu ambacho nimeshawahi kukisikia kuhusu mama yangu kwamba alikuwa anaishi kwenye mji huu. Young Suk akasema naomba unisamehe sana rafiki yangu, sikutegemea kama nitakurudishia maumivu kiasi hiki. Jamaa akasema kwamba hamna haja ya kuomba msamaha wewe. Kuwa comfortable tu, hamna kitu cha kutisha hapo. Anasema na tangu nionane na wewe nimejiona kuwa very secured kama rafiki. Siku inayofuata tunaona Young Suk ameenda kwa meneja wa ile kampuni ya vinguo vyetu vya ndani. Akawa ameenda kupeleka pesa za mauzo walioyafanya kule kisiwani. Meneja akawa very impressed na uwezo wa huyu binti. Akamwambia kwamba sikia, tunataka tukupandishe cheo na uwe branch manager kuanzia sasa. Akasema tutakuongezea nafasi nyingine ya kufanya training kwa wafanyakazi wapya, na sasa hatopata commission tu ya mauzo. Kama ataenda kufanya mauzo atapata commission, lakini pia atapata mshahara kila mwezi. Alifurahi sana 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 na akapiga mahesabu pale, manake kwa mwezi nitatengeneza kiasi gani bwana. Wakati anatembea kama amegongana na mtu, na huyu mtu alikuwa ni rafiki yake wa zamani. Jamaa akawa amemkaribisha nyumbani kwake, akamwambia mke wangu ameumia na amekuwa kitandani kwa muda wa miezi kadhaa. Ambia karibu basi hata umsaidie kidogo. Afurahi furahi. Na huyo mke wa huyu jamaa alikuwa ni schoolmate wa Young Suk. Hakufikiria sana kuhusu hilo, lakini akaamua kukubali tu na kwenda bwana. Tunaona hapo Young Suk alivyorudi nyumbani kwake akaamua kuwapigia marafiki zake na kuwaomba. Young Bak akawa bize, Juri naye na wateja wengi, na Yuni naye hakuweza kufika. Baadaye tunamuona Young Suk akitembea gizani akiwa mwenyewe. Lakini upande wa pili sasa, Young Bak akiwa anataka kurelax kidogo, mwanae mkubwa akamwambia mama, mimi nataka pedi. Na mumewe asingeweza kwenda kufanya hicho kitu, ikabidi atoke na yeye aende supermarket kwa ajili ya kumnunulia mtoto wake. Unajua tena ilikuwa ndo mara yake ya kwanza huyo mtoto wake. Lakini alipotoka supermarket alishangaa kuwaona wanawake wakisema sema umbea hapa. Na walivyomuona wakamuita wakamwambia, hivi shoga yangu Young Suk tangu aachwe si atakuwa amejifunza sana, maana amepewa talaka yule. Hivi ataacha kuuza hayo manguo yake kwa sababu yamemfanya aachike kwa mumewe? Young Bak akasema kwamba hebu nyie acheni umbea, acheni unafiki. Biashara ya Young Suk inafanya vizuri sana kuliko ninyi mnavyofikiria. Lakini Young Bak akasema kwamba hapa penyewe ametoka zake na kwenda huko kwenye garden factory kwenda kuuza nguo nyingine zaidi. Lakini kwa pembeni Duhayun alikuwepo bwana, kama amesikia yale akaa amesema, huyu mwanamke atakuwa salama kweli? Hebu ngoja nimfuatilie nikamwangalia kwa sababu sasa hivi ni usiku. Akaingia na gari yake akaenda kule moja kwa moja. Sasa Young Suk naye alipofika kule bwana, kumbe jamaa alikuwa amemtegea bwana, alikuwa ni mtego ule. Na Young Suk alikuwa ameshtukia anaanza kukimbia kimbia huku na kule bwana. Bahati mbaya jamaa akawa amemfikia pale pale kabla hajafanya chochote. Bahati nzuri huyu malaika wa Mungu Duayun akawa amefika bwana, akamtandika yule jamaa usoni. Young Suk akawa yuko chini yani, anapumua kama nguruwe pori yani. Lakini akasikia mtu akimuita jina lake, ila anageuka hivi akasema, asante Mungu, nashukuru sana. Duyun alikuwa pale amesimama anamwangalia. Na hapo tunaona flashback akimuelezea kwamba huyu classmate wake wa kipindi hiko alimwalika nyumbani kwake kwa sababu mkewe alikuwa ameumia ili aje amuuzie hizo nguo za nini? Za ndani. Lakini kumbe jamaa alikuwa amemtrick. Alipofika pale jamaa akawa anataka mambo na akawa amekimbia, ameacha mzigo wake ndani. Sasa kata anakimbia, jamaa akaanza kumkimbiza, ndo hapo akawa amefanyaje? Amemkamata tena. Na bahati nzuri ndo mshikaji amefika akamtandika yule jamaa, na hapo baada ya hapo Young Suk akazimia mikononi mwa jamaa bwana kwa sababu ya uoga. Baadaye baada ya kuamka akashangaa kumuona yule classmate wake amekamatwa na polisi Amechukuliwa bwana. Jamaa akamwambia kwamba inabidi uende hospitalini kwa sababu bado unatetemeka, na utahitaji kupata counseling kidogo. Ingawa jamaa hata hajafanikiwa, lakini counseling ni muhimu. Alikataa akasema mimi sitaki kwenda hospitalini, nataka tu kwenda nyumbani haraka iwezekanavyo. Wakaagana pale, akaenda nyumbani kwake. Yang Suk akaamua kufanya maisha yaendelee kama kawaida, na kusahau yale yote yaliyotokea siku ya jana. Lakini muda huo akasikia mlango umegongwa bwana, akashtuka vibaya mno. Lakini kumbe walikuwa ni Four Sisters wamekuja, na walikuja kumshangilia kwa sababu amekuwa promoted kwenda kuwa manager wa branch, branch manager. Na akajaribu ku act very normal pale ili hawa marafiki zake wasije wakamshtukia kwamba kuna kitu kilimtokea jana. Baada ya pale Diayun akampigia simu Yang Suk, na kwamba Yang Suk njoo uandike statement hapa polisi. Lakini akasemaje, bwana mimi sitaki kwa sababu sitaki haya mambo yatapakae kila sehemu, yataniharibia zaidi. Diayun akamwambia usijali, hakuna mtu atakayejua chochote kuhusu haya mambo yote yaliyotokea jana. Akasema sawa. Na huku tunaona Diayun akiwa na wenzie anawaambia tafadhali mambo ya Yang Suk yasiende kokote, yaishie hapa hapa polisi, asijue mtu mwingine yeyote tafadhali. Lakini kumbe bwana ilikuwa too late, Yule askari ambaye mbili zimo tatu hazipo, kumbe alikuwa ameshakutana na wanawake fulani hivi, akawa amewaambia bwana na kusema kwamba mimi nilikuwa ndio hilo, Nikaenda nikamkamata jamaa nikamtandika, akijifanya kwamba yeye ndio Diayun. Kumbe yale yote aliyoyazungumza yeye aliyafanya jamaa yule polisi mwingine. Na wale wanawake walivyouliza kwamba ni nani huyo, akawa mjui, lakini sasa akasema msichana fulani hivi, akawa anataka kumuelezea lakini amemsahau bwana. Hawa wakakumbuka kwamba jana waliambiwa Yang Sik alikuwa ameelekea wapi? Kule Garden Factory, kuonana na yule jamaa kwenda kumuuzia hizo bidhaa. Ndo akajua huyu atakuwa ni Yang Suk. Usiku ule Yang Suk alikuwa anaota bwana. Kwenye ndoto yake sasa akaona kuna wanawake kadhaa wamemfuata na wamemfuata wakiwa na hasira sana, Akasema unatumia nguo zako hizo kwa ajili ya kuwatongoza wanaume, unajifanya unauza kumbe ili uwapate wanaume zetu, Tumekushtukia. Bwana we. Yang Suk akashtuka kutoka usingizini baada ya kuona hiyo ndoto ya kutisha namna hiyo inamnyemelea bwana. Siku inayofuata tunaona alikuwa amechoka sana, lakini bado hakuacha kwenda kuuza product zake. Mwenye nyumba akafungua mlango pale, lakini bwana mauzauza akamjia kichwani na yule mwenye nyumba akamgeuza kuwa yule classmate wake. Akata anamsogelea yule baba, Yang Suk akarudi nyuma na kuanza kukimbia. Diayun akasema kwamba oya, si tutakiwa tuonane ukaandike statement. Lakini jamaa alimuona kwamba huyu mwanamke ameanza kuchanganyikiwa, kwamba lile jambo lilomtokea limeanza kumla kichwani. Akamwambia hebu chukua na nilikizo rafiki yangu. Lakini Yang Suk akasema mimi sitaki hizi habari zijulikane kokote, ndio maana najitahidi kuact normal ili asiwepo mtu yeyote wa kunishtukia. Diayun akasema kwamba mimi nakuona hauko sawa rafiki yangu, tafadhali tafuta msaada wa daktari, utibiwe. Akasema mimi sitaki kwenda kutibiwa, sitaki chochote kusema kweli. Tu mambo yote yawe kama hivi yalivyo, mtu yeyote asione au asishtukie kinachoendelea. Lakini muda huo bwana Diayun akawa ameangusha files na Yang Suk alivyoamka kuziokota akawa amegundua kwamba jamaa kumbe ametoka hospitalini, aliumia jana alivyokuwa anamsaidia yeye. Akawa amerudi nyumbani akijilaumu sana na kumuonea huruma jamaa kwamba aisee, kwa sababu yangu mpaka kaumia. Lakini kumbe bwana Young Bak na Yuni wakawa wamepata habari kutoka mitaani kilichomtokea Yang Suk. Wakawa wameenda moja kwa moja na kwenda kumpa pole rafiki yao bwana na kusema kwamba rafiki yetu pole sana kwa yaliyokutokea, na sisi tuko pamoja nawe shoga, Hakuna yeyote atakaye kukorofisha wewe, sisi tukiwepo, naomba tukutie moyo. Yuri sasa hakujua chochote yeye, na akiwa njiani kutoka kwenye kazi yake akaumia sana kwamba aisee, natakiwa kufanya kazi ya nywele baadaye nikauze pajamas na nini. Sasa kama amechoka na kuingia baa ili angalau apate wine, ajipongeze moyo. Sasa pale amekaa, kuna jamaa kama ameingia mle ndani na meza zilikuwa hamna, akamwomba Juri ili waweze kukaa wote kwenye ile meza. Akamwambia hamna noma. Na huyu jamaa anaitwa Yomsan, na Yomsan alikuwa anafanya kazi kwenye pharmacy ya mume wake na Yuni. Sasa walikuwa wamekaa pale wakiwa very awkward kwa sababu kuna siku moja jamaa alivyoenda kukata nywele kwenye saluni ya Juri, Juri alimwambia kwamba aisee, unaonekana mzuri, uko handsome. Unajua, sasa jamaa akawa anahisi kama anapendwa na huyu mwanamke. Sasa hapa atmosphere ilikuwa very awkward walivyokaa pamoja kwenye hii bar. Baada ya kunywa sana bwana, wakaanza kujifanya kama ni marafiki na kuanza kuongeleshana sana kama wanajuana sana vile. Jamaa alikuwa anaitwa jina lake lingine Degan. Sasa Degan akaanza kumhadisia pale Juri kwamba leo ni birthday ya bibi yake, lakini nyumbani kwao wanamuona kama loser, mtu asiyekuwa na nyuma wala mbele. Hawajamruhusu kwenda kwenye birthday ya bibi yake, ingawa familia nzima imeenda huko. Oya, Juri akasema usijali, akamshika mkono na kumvuta bwana. Akamchukua moja kwa moja mpaka kwenye eneo la tukio la bibi yake, akamwambia haya, simama hapa tujifiche umwangalie bibi yako. Akamwona bibi yake akata anaingia kwenye gari, akaanza kulia jamaa. Ile analia analia analia. Juri akamsogelea na kuanza kumfuta machozi Jamaa akaiona hii si ndo opportunity sasa, akainama na kumchum Juri. Juri alishtuka kwanza. Huyu jamaa imekuwaje hapa? Macho yao yalivyoonana sura kwa uso bwana. Na yeye muwasho wapenzi ukawa umemwingia. Oya, dakika iliyofuata hao wakawa wako ndani wanachumiana vibaya mno. Bwana we. Kesho asubuhi Juri alishangaa kuona chini ya lips yake kuna love bite bwana. Akasema he, tulifika huku. Akachukua bandeji na kuificha bwana. Lakini alifurahi sana. Lakini muda huo Young Buck pamoja na Yuni wakawa wamefika, wakaanza kumhadisia kuhusu rafiki yao alivyonyanyaswa usiku wa jana. Na sasa wanawake wote wa mtaani wanamsema vibaya Young Suk kwamba anauza nguo zake ili akawaseduce wanaume zao na wanaume wengine wote wa hapa mjini kwa sababu ya vichupi vyake anavyovivaa. Wakawa wameamua waende zao polisi na kwenda kutoa ushuhuda na watu wanavyomzingua mwenzao bwana. Wakamwambia Juri, hebu tufanyie makeup hapa tupendeze, twende tukajishongondoe kule. Lakini upande wa pili tunamuona Young Suk akishare experience yake kwamba amekuwa akinyanyaswa sana na mwanafunzi mmoja huko shuleni. Alikuwa anamhadisia rafiki yake hapo ambaye anacheza naye hapo. Mwenzie yule akamwambia kwamba nitikie ukimbie ukimuona mtu kama huyo. Lakini mtoto wa Young Suk akasema kwamba watu tuliozoea kuonewa huwa hatukimbii matatizo. Tunayasimama na tunasimama imara kwa ajili ya kutengeneza future yetu. Huyu mtoto alikuwa kama mtu mzima au mbona nichanganya hivi? Young Suk akawa very encouraged na mwanae, akakumbuka maneno ya Duhayun kwamba ajitahidi kupambana na uoga wake, yani to conquer the fear. Akaenda kwa Four Sisters. Alipofika pale akawakuta wenzake wakashtuka kwanza kumuona bwana. Na alivyoona makeup alizozifanya akasema, hey jamani, mbona mnatisha hivyo? Akasema nimeamua twende wote polisi bwana. Akafanyiwa makeup na yeye, wakaondoka wote wanne, akaenda zake polisi. Walipofika pale walifika kibabe mbaya, hakuna hata polisi aliyewaona hawa watu vipi, mbona wako serious sana. Walipofika pale wakati wanakaribia kuandika statement yao, wakawa wameona wale wanawake ambao walikuwa wanasambaza taarifa za uongo, na Duhayun akawaambia kwamba usijali kuhusu wale bwana, hata kama wamekuja kuripoti vitu vya ajabu achana nao. Lakini wale wanawake wakawa wamesikia na kusema kwamba sisi hatujaja kukuripoti kwamba unatuchukulia waume zetu, lakini tumekuja kuripoti kwamba huyo jamaa afungwe na sisi tunasimama na wewe kwa sababu tumeona juhudi zako unavyopambana na biashara yako inakuwa. Na muda huo akawa ametolewa yule mfungwa, na yule jamaa alikuwa ni mpuuzi sana. Akaanza kwa kusema kwamba huyu mwanamke amekuja nyumbani kwangu, alikuwa ananitaka yeye, na ananitaka, anataka nimpe pesa. Sasa wale Three Sisters sasa wakataka kukimbia kwenda kumvamia yule, akati mwenzao amekaa pembeni, yale maneno yakimuingia na kumuuma zaidi. Oya, wale wanawake wengine ambao wambea wambea nao wakawa wamekasirika, wanataka kumfuata jamaa na kwenda kumvamia bwana. Jamaa alivyoona hawezi kumfikia kwa sababu polisi wanawazuia, akawa anacheka tu na kuendelea kumzungumzia vibaya mlembo wetu. Young Suk hasira ikawa imemjaa sana, akasema kelele, akasogea mbele bwana, akamtandika ngumi ya kichwa jamaa. Lakini baadaye tunaona Young Suk akatoka nje bwana na kumwambia Doyun kwamba aisee, naomba unisamee, sikutakiwa kumpiga pale, ni hasira tu ilikuwa imenipanda. Lakini Doyun akasema mbona mimi sijaona kitu ulichokifanya, Si umemgusa tu pale. Lakini baada ya pale sasa tunaona Young Suk na kundi lake na wenzie wako wanapumzika, wanakula kula pale, na wale wanawake wengine na wenyewe wale wa Mbeya wakawa wamekuja pale na kuwatia nguvu zaidi, na wakawa wameanza kutengeneza urafiki sasa tena. Mwache adui yako aje kuwa rafiki yako. Maisha yenyewe si ndo haya haya babu. Tunaona Young Buck akawa anajisikia vibaya sana, akaamua kwenda duka la dawa kwenda kununua dawa. Mume wa Yuni akaanza kumwangalia akasema, mbona Young Buck wewe kama mjamzito? Akasema mimi siwezi kuwa mjamzito kwa sababu ndo kwanza nanyonyesha mpaka sasa. Lakini akawaza kwamba mara mwisho nimepata periods ilikuwa lini? Ikakiki kichwani. Lakini tunaona nyumbani kwake kule mumewe amepigiwa simu na rafiki yake mlevi mwenzie, kwamba waende wakapige vyombo bwana. Na huyu jamaa alikuwa ni rafiki yake wa zamani ambaye alikuwa anafanya naye mambo ya hovyo sana. Na jamaa amerudi, alikuwa ameondoka kwa muda mrefu, sasa hivi amerudi na kutaka waendelee na mambo yao ya ajabu na huyu jamaa. Mume wa Young Buck akamwambia kwamba oya, sikiliza mwanangu, mimi sasa hivi nayapenda maisha yangu ya sasa, maisha yale ya uovu nimeyaacha, sitaki kabisa. Sasa tunaona baadaye Young Suk akawa ameenda kumsaidia Duayun kwenda kwenye document, kutafuta document ambazo zinamuhusu mama yake. Na muda huo akawa anaandika baadhi ya vitu vya muhimu kwenye notebook yake. Baadaye alivyorudi nyumbani alishangaa kuwa amepoteza notebook yake, na kumbe alikuwa ameisahau nyumbani kwa nani? Kwa Duayun bwana. Akaamua kwenda mpaka nyumbani kwa jamaa, na alipofika akafungua mlango akashangaa kumuona jamaa akiwa amelala kwenye kiti. Na huyu jamaa alikuwa amepata ndoto. Kwenye ndoto yake alikuwa anamuona mama yake, na akawa amefurahi sana kumuona mama yake. Alivyoenda kumshtua mama yake akageuka akaona, hey, ni mtu asiyekuwa na sura, yani hana sura kabisa, huku mbele ni kweupe kama tako. Duayun akawa ameshtuka na kufungua macho bwana. Ile anafungua macho anakuta sura ya Young Suk hii hapa, akamkumbatia bwana. Lakini jamaa akasema, Hii ni ndoto au ni nini? Oya, kumbe jamaa bado alikuwa anaota, haikuwa real, kumbe sio Young Suk. Akasikia kengele, baadaye anatoka nje anamuona Young Suk anasema kwamba nimekuja kuchukua notebook yangu. Jamaa akauliza, kwani uliingia ndani? Akamwambia hapana, sijaingia, ndo kwanza nimefika. Jamaa akawa disappointed kwamba I say, kumbe ningekakumbatia katoto. Oya, jamaa mbona kama anamtaka binti yetu, amuache mpuzi huyu, mhalifu mkubwa. Sasa wakati anarudi akawa ameona poster, bango tuseme, la movie kwamba kuna movie mpya. Akawa amepata idea bwana. Siku inayofuata akaalika wanawake wote pamoja na Four Sisters kuja kuangalia movie yani. Yaani cinema yote ilijaa wanawake kudadadeki siku hiyo. Na baada ya movie akawaomba wajaze zile form zao za survey. Na lengo lake lilikuwa ni kumsaidia Duhain bwana. Mama yake Duhain alikuwa ni Mkristo na alikuwa anapenda kuvaa rozari muda wote bwana. Na akaa amemuona mwanamke mmoja ambaye amekuja pale anafaa na anatosheleza kabisa description za maelezo ya nani? Ya Duhayun. Akamkimbilia kweli Duhayun na kwenda kumwelezea. Akamchukua mkono wake na kuangalia kufananisha na mkono wa yule mwanamke. Na akaanza kumwelezea kuhusu yule mwanamke. Lakini Duhayun akasema kwamba oya, alama za mikononi sio vitu vya genetic, eh? Na wewe mwanamke unayemzungumzia ninamjua, nishaona naye. Kakaona aibu sana pale. Kakaamua kujisebenza bwana, kakasepa huko kakiwa kana aibu kubwa sana. Lakini tunamwona mshikaji akiwa amekaa ndani ya gari yake, anatengeneza kioo chake huko akiangalia pua yake. Kwa sababu kuna siku Young Suk alishia kumwambia una pua nzuri. Sasa akapata kafuraha pale wakati Young Suk amefanya jamesepa. Sasa asubuhi Yuni alikuwa anaandaa chai kwa mumewe na kumwambia mumewe, usisahau leo ni siku gani? Mumewe akasema, nilikuwa nimesahau aise, kumbe leo ndio anniversary yetu, eh? Lakini sasa bahati mbaya tumesha plani kwenda hiking na rafiki yangu, yani kuhike maana yake kupanda milima. Yuni akamkasirikia mumewe pale, akaondoka huko amevimba mdomo. Lakini huku ofisini tunaona yule kijana mfanyakazi wa mume wa Yuni anamuuliza bosi wake kwamba bosi, hivi ulijisikiaje siku ya kwanza kuchumiana? Akaanza kumuonyesha flashback, akamwambia kwamba ile siku ilikuwa ni siku amazing sana, mimi na mke wangu tulikuwa ndo tumetoka kuoana na tulikuwa tuna aibu sana. Akasema nikamuomba kwamba mke wangu naweza nikakuchumu kwa mara ya kwanza. Yuni akasema kwamba huna haja ya kuuliza, we fanya tu, mimi ni wako. Wakawa wamekaa kwenye kiti fulani hivi kwenye park. Jamaa akasema kwamba harusi yetu ilikuwa ni tamu sana. Lakini upande wa pili tunamwona Yuni akiwa amekasirika sana na anawaambia wenzie kwamba mume wake siku ya leo ni siku yao maalum, lakini ameopt kwenda kuhike na wenzake, amwache mkewe na kucelebrate kwamba leo ni anniversary yao. Akamuuliza kwamba Young Bucks, wewe na mumeo huwa mnafanyeje kwenye siku yenu ya kukumbuka ndoa yenu? Young Buck akamwambia kwamba I say, mume wangu hana uwezo. Sasa mimi huwa ninafanya kila kitu, huwa ninanunua chakula au nafanyeje, nampikia mume wangu na tunaenjoy, au namtoa out mume wangu. Lakini wakati wanaendelea kuongea pale, rafiki yake na mumewe na Young Buck akatokea yule jamaa yule na kumwambia hello shemeji. Young Buck akamwambia mpuzi wewe, sitaki kukuona karibu na mume wangu hata kidogo. Jamaa akamwambia kwamba oya, majambazi tabia huwa hazibadiliki, mumeo kama ni jambazi atazidi kuwa jambazi tu. Baadaye tunaona Young Buck na mwenzake akaamua kuondoka bwana. Walivyoondoka, lakini tunaona Yuni akamuuliza maswali mengi zaidi kuhusu mumewe, lakini Young Buck akaona huyu anakwenda mbali sana, akaondoka na kumwacha Yuni pale pale. Young Buck alipofika nyumbani alikuwa disappointed sana na mumewe. Akamwambia mume wangu, nimemwona rafiki yako amerudi yule mpuzi. Mumewe akamwambia bwana, mimi sijali na huyo, mimi nataka nitafute kazi hapa. Young Bucks akamwambia kwamba umeona sasa, tuna maisha magumu, tuna watoto wengi na bado nimepata ujauzito. Sasa mimi nataka nikatoe hii mimba. Mumewe akamwambia kwamba hapana, usifanye hivyo, usifanye hivyo, usije ukatoa, acha uzae huyo mtoto, tutapambana. Jamaa hapo ikabidi aanze kutafuta kazi bwana. Hakuna mtu ambaye anaweza kumwajiri kwa sababu jamaa alikuwa na rekodi za uhalifu. Enzi za huko nyuma alikuwa ni mhalifu sana jamaa. Sasa kulingana na hilo inakuwa ni ngumu sana kupata ajira. Rafiki yake akatokea na kumwambia kwamba nina kazi kubwa sana, nataka unisaidie kwa sababu tutagawana milioni 1 kwa milioni 1. Jamaa ile kama imemuingia vibaya. Milioni 1 akikolea ni hela nyingi sana, ni kama sijui milioni ngapi za Kitanzania, eh? Jamaa sasa siku ile ikabidi aende alewe kwanza. Baada ya kulewa ndio aende kuongea na mkewe, kumwambia kwamba mke wangu bwana, naomba unisamee. Hii itakuwa ni mara ya mwisho kabisa. Lakini upande wa pili tunaona Duayun pamoja na binti yetu wakiwa wameenda kwenye mtaa fulani hivi kwenda kufanya investigation. Walipofika pale, Young Sak akasema kwamba oya, tunatakiwa kupretend kama mimi na wewe ni mtu na mke, tumetoka kuoana tu ili tuweze kumjua huyu mama vizuri, kwa sababu alihisi kama yule ndiye mama yake na nani na Duayun. Na mwenye duka alifurahi sana kumuona kijana na mnunulia mkewe nguo bwana, Na jamaa akachagua gauni la pinki na kumwambia nenda kajaribu kule. Akaenda kujaribu, lakini akata naenda akamwambia tumia muda huu vizuri kumchimba yule bi mkubwa. Muda huo sasa alipotaka kuangalia kitabu kilikuwa kwa mezani, yule bi mkubwa akawa ametokea, lakini pia Yang Suk naye akawa ametokea kutoka kwenye hicho chumba cha kubadilishia nguo. Binti alivyotoka kule ndani akamwambia kwamba vipi, umepata kitu chochote? Jamaa kumbe alikuwa amechomoa karatasi moja ambayo ilikuwa na taarifa za mtoto aliyepotea, lakini zile habari hazikumachi na yeye, unajua eh? Sasa kumbe yule bi mkubwa amekuwa amewaona walichokuwa wanakifanya pale, akamwambia nyie mnafanya nini hapa? Duayun ikabidi amwambie kweli yule bi mkubwa. Akawa amekaa chini na kuanza kumuelezea. Bi mkubwa akasema kwamba mwanangu wakati tuko wadogo alitekwa, alichukuliwa na hajawahi kurudi tena. Na akamwambia Duayun kwamba nakuombea mwanangu ufanikiwe kupata wazazi wako. Baadaye tunaona jamaa akamchukua Yang Sak na kumrudisha nyumbani. Wakiwa kwenye gari, kumbe yule mwanamke alikuwa amelala bwana, Na alipofika nyumbani kwake jamaa hakutaka kumwamsha. Akapaki gari, akachukua koti lake na kumfunika bwana na kuanza kumkumbatia. Sasa binti akaamka ghafla, jamaa akachukua koti lake na kulificha nyuma, alafu akakaa normal kujifanya kwamba hamna kilichokuwa kinatokea, na hakutaka huyu mwanamke ajue kabisa kwamba jamaa alikuwa anamwangalia kiasi kile. Baada ya hapo sasa tunaona siku inayofuata ilikuwa ndo siku ya sherehe ofisini kwake, na ndo ilikuwa siku ya kupromotiwa kuwa meneja wa branch. Wakawa wamesherehekea sana pale na marafiki zake pamoja na ofisi nzima bwana. Na baada ya party sasa, Young Bak na Yun Hee wakawa wamebaki, na Young Bak alikuwa na wasiwasi sana, na akawa anamwambia kwamba ise, nina mimba mingine na ninaogopa sana. Kulingana na records za mume wangu ni kazi sana kupata kazi. Lakini Yuni alifurahia sana watoto kwa sababu yeye hakuwa na mtoto hata mmoja. Akampa zawadi na kumwambia wapelekee watoto wako hiyo. Lakini tunaona baadaye mume wa Yuni naye baada ya kukumbuka ile story yao yeye na mkewe, akaamua kucancel na kurudi nyumbani kwenda kukumbuka au kukaa na mkewe ili waendelee kufurahia ile siku yao ya nini, ya anniversary. Lakini wakati anarudi kutoka kazini sasa, Yang Sak akawa amekutana na Duayun njiani bwana. Akamwambia Duayun, bwana, mimi nimekuwa promoted kazini, nimefurahi sana, naomba twende tukasherehekee pamoja. Lakini jamaa akasema hapana, niko busy sana. Lakini kabla hajaondoka bwana, mabosi zake wakawa wamefika pale, akamwambia leo siku kazi imeisha leo, Kuanzia sasa hatutaendelea na kazi bwana. Na hapo binti akawa amejua kwamba jamaa amenidanganya. Kwa nini jamaa amenidanganya? Akaanza kuondoka huku akiwaza, mbona jamaa amenidanganya eh? Lakini hakujua kwamba Duayun alikuwa na crush na Yang Sak, na ndio maana alikuwa anataka kukaa mbali na yeye kwa sababu kila anapokaa flash za huyu mwanamke zinamjia kichwani, zile memories. Lakini Yang Sak alipofika nyumbani akasema hapana, yule jamaa sio kawaida yake, hebu nimpigie simu. Akampigia simu akamwambia, mbona unani avoid kiasi hicho? Kwa nini unanipotezea? Bahati mbaya jamaa akakata simu bwana. Akasema he, huyu jamaa ndo alivyo. Lakini mwamba akasema ngoja nimfuate huyu mwanamke bwana. Akachukua jaketi na kwenda kumfuata. Sasa ila anatoka nje tu akashangaa kumuona huyu mwanamke amekaa nje ya nyumba yake, Na kikaa kimekuja kinamwambia kwamba naomba unisamehe sana kwa kukukera. Nimekuja hapa ili nikuombe msamaha kama nilikukera sehemu yoyote, kwa sababu sio kawaida yako. Akageuka na kuanza kuondoka. Ile anataka kuondoka tu, tunaona Duayun akashtuka na kuanza kumsogelea na kumwambia subiri kwanza. Oya, penzi tunalo hatuna? Basi kama unataka kujua ni nini kiliendelea, usisahau kuangalia episode inayofuata. Oya, ninawapenda kinyama sana. Msisahau kusubscribe. Cheers.